Mimi ningependa kuchukulia kwa mtazamo huu. Kwanza Kepa anajua kwamba yupo katika fainali, anajua anacheza dhidi ya timu ya Manchester City, mojawapo ya timu bora sana duniani kwa sasa, na ilikuwa ni fainali. Kwa hivyo alikuwa anataka kuonyesha, kudhihirishia ulimwengu mzima kwamba hata yeye ni goalkeeper bora, anaweza kuzima zile penalti. Lakini pia yule Sarri alikuwa na wazo lingine, labda kwa kule kumleta Caballero, kwanza angekuwa anacheza na saikolojia ya vijana wa timu ya Manchester City kwa sababu hawajamuona Caballero akifanya mazoezi pale haswa katika ule udakaji wa penalti. Kwa hivyo kuleta Caballero kungefanya wale wachezaji wa Manchester City waweze labda hata kupoteza ile concentration kidogo na labda kuhisi kwamba wamewekewa goalkeeper bora zaidi, na nafikiri ndio ilikuwa jambo bora. Alafu pia kule kukataa kutoka kwa Kepa hakukuwa kuzuri hata kidogo. Ni jambo ambalo huenda likachukuliwa kwa uzito baadaye na klabu yenyewe, kwa sababu ulimwengu wote ulikuwa unatazama Kepa anaitwa, anarusha mikono, anasema kwamba yuko katika hali shwari. Si jambo ambalo lilikuwa nzuri. Ndio pale katika kwenye matuta penalti baadaye tuliweza kushuhudia yeye akiweza kupangua mkwaju mmoja, na tuliona pale Jorginho kipenzi cha Sarri akicheza penalti mbovu sana. Tuliweza kuona pia David Luiz akipiga ule mlingoti, lakini bado nafikiri Kepa aliweza kutenda isivyofaa. Angetoka na huenda, nani anajua, Caballero angeongoza Chelsea kuweza kutoa dimba la Carabao.